Shalom, shalom. Yesu Kristo apewe sifa. Mwezi huu wa 10 ninaendelea na somo ambalo linasema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena, na ninaamini hakika ya kwamba utainuka tena. Utainuka kiuchumi, utainuka kiafya, utainuka kwenye ndoa yako, utainuka kiroho, utainuka kimwili, lakini utainuka kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Basi siku ya leo nitaleta andiko kwenye kitabu cha Mika sura ya 7 na mstari wa 7. Nitasoma hadi mstari wa 10. Kuna kitu kimezungumzwa hapo kizuri sana. Biblia inaniambia, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Mstari wa 8 anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama, sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Maandiko katika kitabu cha Mika sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 hadi 10 yanazungumza mambo mazuri sana. Ni kama mtu anazungumza na ndugu yake, anamwambia mimi nitamtazama Bwana, nitamtumaini Bwana, nitamtegemea Bwana. Lakini mstari wa 8 anakuja kusema kitu moja, anasema usifurahi ewe adui yangu, niangukapo mimi nitainuka tena. Kwa nini? Kwa sababu nimeweka tumaini langu na tegemeo langu kwa Mungu aliye hai. Ingawa nitaanguka kwa sababu ya uasi, lakini kwa habari ya toba nikitubu mbele za Mungu, Mungu atanisamehe, atanitoa kwenye giza na kuniingiza nuruni. Na adui aliyeniuliza yuko Mungu wako ataona matendo makuu ya Mungu, na hapo ataaibika. Mwezi wa 10 naachilia neno la kinabii ya kwamba waliofurahia kuanguka kwako watashangaa unainuka, waliosubiri ufe watashangaa unaishi, waliosubiri uaibike watashangaa unaheshimika. Maana maandiko yameniambia usifurahi na hapoanguka. Maana yake kuna watu wanafurahi anguko lako, wanafurahi kushindwa kwako, wanafurahia unapofeli, wanafurahia unapoanza biashara na kufa, unaingia kwenye ndoa ni matatizo, wanafurahia unapoangiwa na wachawi, unaporogwa na wachawi. Lakini ninalo neno la kinabii siku ya leo na mwezi wa 10 ya kwamba kuna kuinuka tena. Usiogope mama yangu popote ulipo, usiogope baba yangu popote ulipo. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu, amini ya kwamba utainuka tena. Hata kama ulianguka kwa habari ya dhambi, ingia kwenye maombi ya toba, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamehe. Na hata kama kuna adhabu ya Mungu juu yako, vumilia. Maandiko yamesema ya kwamba nitavumilia ghadhabu ya Bwana, maana ni kwa sababu ya uasi. Lakini hata kama ni hivyo, nitatubu, nitaomba rehema mbele za Mungu, Mungu atanisamehe, Mungu atanirehemu, na hatimaye nitainuka tena na maadui zangu watakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Unayetazama kwenye mtandao, kwenye Facebook, kwenye YouTube yangu, kwenye WhatsApp, na kutia moyo mwezi wa 10 ni kwamba ni mwezi wa kuinuka. Haijalishi ulianguka mara ngapi, hata kama ni mara ngapi ulianguka na ulichekwa, ulidharaulika, lakini neno la Mungu limeniambia kwamba kuna kuinuka tena. Maadui zako wamefurahia anguko lako, lakini unainuka tena. Usibaki hapo ulipo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Na kuambia inuka, jitie nguvu, inuka, songa mbele, inuka, anza tena, anza upya, usiogope kuanza tena, anza upya. Hata kama ulikuwa na mtaji umekufa, anza tena. Ulijenga nyumba haijaisha, anza tena. Fanya vile ambavyo maadui zako walikuwa wanaona kwamba umeshindwa. Nami naomba kwa Mungu aliye hai ufanikiwe, uendelee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.